Mtazamaji wa Faida Online TV, hapa tulipo ni kwenye kitongoji cha Liumbulu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ambaye tumemtembelea bibi kizee huyu anaitwa Bisomoe Salumu Mkopoka, mkazi wa kitongoji hichi na ana muda mrefu yuko hapa na anaishi hapa na mjukuu wake anaomtegemea kwenye maisha hapa na pale. Tunatamani kufahamu masuala ya chakula unafanyaje?
Kulya nalitukulekuna.
Bibi anaongea Kimakonde, anasema kula na kula, lakini anatumia mkono wake wa kushoto. Chakula ambacho unapata unaridhika nacho unachokipata, ama ndio ile kutwa mara moja unapata kinakutosha?
Hata kisisi sitafanyaje?
Sawa. Na mjukuu wako anafanya kazi gani?
Kulima tu.
Wa kike au wa kiume?
Ni ukike.
Wa kike. Ameolewa? Kwa hiyo anakuja hapa kila siku au inakuwaje?
Anakuja kwani hayuko mbali, nyumba yake iko Baraka. Akuja kila kitu.
Lakini alali hapa.
Hadi hapa.
Kwa hiyo kulala unalala peke yako. Anasema mjukuu wake yupo, hakai mbali sana na hapa, lakini ameolewa na ana familia yake. Kwa hiyo swala la kulala hapa, analala peke yake kwenye hii nyumba. Hakuna msaada wote. Kwa hiyo kama kunatokea chochote cha usiku, chochote kile, hakuna msaidizi wake. Akisaidiwa chakula pia ni msaada mkubwa ambao anauhitaji, itakuwa sawa. Vyovyote vile ambavyo unaweza kusaidia wewe kwa mtu ambaye unaweza kuguswa na hili, basi ni vizuri. Unaweza kufika hapa Namuhi na kuulizia kitongoji cha Liumbulu. Ukifika hapa unaweza kumuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Kanjelenjele. Ukimpata huyo kazi imeisha. Lakini hata kumtumia mwenyekiti wa kijiji pia sio mbaya, kuulizia kwa mwenyekiti na kumuulizia Bisomoe Salumu Mkopoka. Utaletwa mpaka hapa na unaweza ukatoa msaada wako ambao utakuwa nao. Nadhani itakuwa vizuri sana kwa sababu hawa ni bibi zetu. Katika uhalisia tu ambao tunauona mimi na wewe hapa, tunapata majibu ya namna gani maisha ambayo anaishi bibi kizee huyo, maisha ambayo anayapitia. Hana bima, lakini pia chakula chake ni cha kuungaunga. Anamtegemea mjukuu wake ambaye pia yuko na familia. Kwa hiyo mpaka huko pengine kibaki ama aende akalime vibarua apate chochote ambacho kitakuja kuwasaidia, ndicho kinachowafanya waishi katika maisha ya kawaida. Inawezekana ukaguswa katika hili, lakini pamoja na hayo ambayo anafanya, unaweza ukatenga hata kiasi kwa ajili ya kuweza kumsaidia huyu bibi. Ukisaidia leo, Mungu atakusaidia siku nyingine. Tunaamini kabisa kwamba kwenye haya maisha tunapita, lakini tunaitengeneza kesho yetu. Tujaribu kutengeneza kesho yetu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu kama hawa. Pengine inaweza kawa msaada hata Mungu akakunyanyua hapo ulipo na kukufikisha sehemu nyingine.
Mimi naitwa Asha Salumu la mwisho Ulalanji. Hapa tunapoishi wanaita Liumbulu. Huyu ndio bibi yangu. Bibi huyu kusema halali hayupo kwenye tasafu, maana riziki analotumia la kupitia mwanzie.
Mwenzie kivipi yani?
Dadake aliyofariki yule, ikawa yeye kwa ajili ndio ametoka yeye baada ya kufariki wakasema hatumkati kwa ajili nini? Kuna bibi kizee.
Huyo bibi inaposemekana hana mtoto, na wewe ni unasema ni bibi yako, kwa maana wewe ni mjukuu wake. Kivipi yani?
Mimi huyu bibi yangu za baba, yani mamake mdogo. Baada ya kuzaliwa mamake mzazi ndio akazaliwa huyu bibi.
Yani sio bibi alomzaa, labda mama yako au baba yako.
Huyu ni bibi yangu mdogo.
Sawa, mazingira yake anayoishi haya na hayo mazingira ambayo umetuambia, wewe unashauri kitu gani ama unaomba kitu gani kwa watu ambao wanakutizama hasa kuhusu huyu bibi?
Maki swala la kwanza sikula. Unaona kama muda huu tuliokuwa nao ndio umezidi. Maki inabidi mpaka nipambane vibaruani huko napata riziki nakula naye.
Mtazamaji wa Faida Online TV, kazi yetu kubwa ni kuonesha tu. Tunakukaribisha kufika hapa Liumbulu kwenye kijiji hiki cha Namuhi, kata ya Libobe, halmashauri ya Mtwara, mkoani Mtwara, kwa ajili ya kuweza kuona namna gani unaweza kumsaidia bibi kizee huyu. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.